Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa music. Tuko kwenye Bongo Flava muda huu. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi mtangazaji wenu wa kila siku ni Fabidigo. Yes, sasa hivi tunajikita kwenye mziki wa Bongo Flava ambao unaitwa Bongo Flava, maana yake kazi ya nyumbani, yani mziki unaofanyika nyumbani. Wengi wao hawajui maana ya Bongo Flava, wanasikia eti Bongo Flava ni kuimba tu. Bongo Flava ni mziki wowote unaofanyika Tanzania, yani mziki wa dini, mziki wa injili, mziki sijui wa hip hop na kuendelea. Ila sasa kwa mfano sasa kuna aina ya music katika Bongo Flava, ndani ya Bongo Flava ambayo kuna R&B, kuna hip hop, kuna mduara, kuna nyingi sana, mishiriki na kuendelea. Yeah, leo hapa tunakuja kumwangalia msanii mkubwa sana Tanzania ambaye anaitwa Diamond Platnumz ambaye ametangaza kimasomaso katika nchi nyingi sana hapa duniani. Huyu jamaa anaweza, ana miaka kama mingapi hivi, amezaliwa mwaka 89, ni mtoto mdogo, lakini unajua ukiwa na pesa na superstar unaonekana mkubwa. Wanamuita chocolate ya warembo. Sasa hivi anamuita chocolate wa warembo. Sasa jamaa ni kweli ametoa wimbo sasa hivi. Sasa tunaenda kumwangalia Diamond jinsi alivyokuwa anahojiwa na Vumbua TV kuhusu jinsi gani alivyokuja kivingine. Wimbo wake aliotoa unaitwa Kanyaga Kanyaga. Diamond ameimba wimbo anasema kanyaga, manake nini kanyaga? Najua wote mnajua Kiswahili Afrika Mashariki na Kati, mkiongozwa na Tanzania bara ambao ndio nchi inayoongoza kwa kuongea Kiswahili. Si wenyewe ni Mtanzania niliyokamilika, Mtanzania bara. Lakini sasa kanyaga kanyaga manake jamaa alivyokuwa anahojiwa alisema, na nukuu jinsi alivyosema. Sema kanyaga inaeleweka, ni neno la kawaida sana kwamba kanyaga, what does mean about kanyaga kwa lugha zingine au kwa tafsiri. Kanyaga manake kanyaga, yani ukikanyaga kitu kile kibaya. Siku zote unachokikanyaga ni udongo na vitu vingine. Sasa kuna yule jamaa anayekusumbua, rafiki yako, mpenzi wako, kazini kwenu, kila kitu kibaya kinachokuja mbele yako, yani kinachokuzuia riziki yako, kanyaga kanyaga. Ndio pale anasema mawifi wote kanyaga, masnichi kanyaga, mafisi kanyaga. Yani wewe wimbo mimi mwenyewe kama Fabidigo na uelewa, jamaa amejitahidi wimbo na maana yake. Yani wana kanyaga pale ameongelea masnichi katika maisha. Kwa mfano, unaweza kaa leo wewe una lengo fulani ya kufanya leo, unataka uanze kulima, kuna mtu mwingine anakuja anakushauri, mwanangu, kilimo hakitoi, wakati wewe riziki yako au ndoto yako ulitaka ulime uweze kufanikiwa. Sasa unasikia hakuna mchawi duniani kama yule anayekushawishi kwa mdomo au anakusema kwa mdomo. Mdomo ndo mchawi wa kwanza duniani au ndo shetani wa kwanza duniani. Mtu anayekushauri ujinga ambako ukuwa unawaza wewe, ujua anakupoteza kabisa, na ana uwezo wa kukupoteza, maana amekuja kiumbo lote. Watu wanasema mimi sio mchawi, ila bora hata mchawi anayekuloga usiku muoni, Mungu atakulinda sababu yule muoni, kuliko yule anayekuja face to face kukwambia wewe, sababu Mungu yule amzuii, anakuacha kama jaribu, sababu unamuona. Ni wewe akili yako na maarifa yako jinsi gani ya kumkwepa huyo jamaa. Ndio maana sasa Diamond wakati kabla hajatoka mziki aliwahi kuosha vyombo hadi kwa Babu Junior. Alitaka kutoka lakini walimponda, alisema na domo. Sasa hivi anamuita Handsome Boy kutokana kwamba alikanyaga masnichi wote, ndio maana anasema kanyaga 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 kanyaga, kama una nini kanyaga. Huyo ndio promoter, huyo ndio mkuu wa Wasafi, anaitwa Diamond aka Diamond. Haya ni maneno ambayo tumeyakubali. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndio Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.